MCL Digital.
Tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2020 majira ya saa 10, jeshi la polisi lilipokea taarifa kupitia kwenye kituo chetu cha polisi cha wilaya ya Misungwi kwamba lipo shamba la mifugo na nyasi mali ya serikali, lakini shamba hili liko chini ya Wizara ya Mifugo, Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi, eneo la Mabuki, ambapo ni kata ya Mabuki, wilaya ya Misungwi, kuwa shamba hili limevamiwa na watu na ambao ni wahalifu, na watu hao wanawashambulia wafanyakazi wa shamba hilo, na kwamba wafanyakazi wa shamba hilo wako katika hali mbaya ya karibu ya kupoteza maisha. Polisi walikwenda haraka eneo hilo na wakakuta tayari wafanyakazi wawili wakiwa wamejeruhiwa vibaya sana na watu ambao pia baada ya kufika polisi walianza kushambuliwa kwa mawe kwa kutumia mfumo wa jadi maarufu kama makombeo, na baadhi ya askari wetu wawili nao wakawa wamejeruhiwa. Kundi la watu wapatao 300 ilidaiwa waliingiza ng'ombe katika shamba hilo na kuanza kulisha kinyume na sheria, kanuni na utaratibu wa shamba hilo, licha ya kwamba walikwisha pewa baadhi ya eneo la shamba hilo kulisha mifugo. Wafanyakazi hawa walipokuwa wanawakataza ndipo waliposhambuliwa na kujeruhiwa vibaya sana. Jeshi la polisi walirusha mabomu ya machozi kuhakikisha kwamba watu wanatawanyika, licha ya kuonywa kwamba watawanyike kabla ya mabomu, lakini watu hao walikaidi na wakaanza kuwarushia mawe askari. Hali ilivyokuwa mbaya, na wakati huo wafanyakazi wawili wale wakiwa wamejeruhiwa vibaya wanataka kuuawa, jeshi la polisi lilifanya kazi ya kuwaokoa wale wafanyakazi, lakini wakati huo huo wakashambuliwa. Baada ya mabomu kushindwa kuwatuliza, risasi tatu zilipigwa hewani na moja ikawa imemjeruhi mmoja wa watu hao waliokuwa wanafanya fujo za kuwashambulia wafanyakazi wa shamba la Mabuki. Mtu huyo baada ya kujeruhiwa alichukuliwa na kundi hilo la wahalifu wakakimbia naye, lakini hali ikarejea, na baada ya muda ilipatikana taarifa kwamba mtu huyo yupo kwenye dispensary. Polisi walifuatilia wakamchukua, wakati wanampeleka hospitali ya wilaya kwa matibabu akawa amefariki dunia. Baadaye hali ilirejewa ikawa salama, lakini ng'ombe zaidi ya 276 ambao walikuwa wamekamatwa kwa sheria za wizara hii ya mifugo, baadaye siku zilizofuata walilipa fine na hali ikarejea katika usalama. Watumishi wale wawili wa shamba la mifugo walilazwa katika hospitali ya wilaya, wodi ya wanaume. Mmoja alikuwa kitanda namba 3 na mmoja amepata nafuu na kuruhusiwa. Wito wa jeshi la polisi kwa tahadharisha wananchi kujenga utamaduni na tabia ya kufuata mfumo wa kufuata sheria. Kama wana tatizo lolote, ni vizuri wakaenda kwenye mamlaka zinazohusika na sheria, wakajenga hoja zao ili utatuzi ukapatikana. Lakini kitendo cha kuwashambulia wafanyakazi wa Shamba la Mabuki, kitendo cha kutaka kuwaua wafanyakazi wa shamba la Mabuki, kitendo cha kuwashambulia askari polisi ambao wanafika kwa lengo la kuhakikisha usalama unarejea na kuimarika hakikubaliki. Tunatoa wito watu kuendelea kufuata sheria ili hali ya amani na usalama katika maeneo yetu izidi kuimarika. Wahusika wengine wote walioshiriki kuwashambulia kwa mawe kwa njia ya jadi maarufu kama makombeo wafanyakazi hawa wa shamba la Mabuki watakamatwa na watafikishwa mahakamani.
Subscribe MCL Digital.